Mradi wa maji kutoka Dar es Salaam hadi mkoa wa Pwani wenye gharama ya shilingi bilioni 65 umeanza kuondoa adha kwa wakazi wa Bagamoyo na vitongoji vyake. Henry Mabumo na taarifa zaidi.
Dhamira ya serikali ya kumtua ndoo mama kichwani hapa inapata tafsiri sahihi, na hii ni baada ya jitihada za Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kuanzisha mradi huu unaotokea Dar es Salaam mpaka hapa Bagamoyo.
Hali sasa hivi ni nzuri na tunashukuru tumepata maji mazuri ya kutumia ya kunywa. Kwa hiyo sasa hivi changamoto za maji hatuna.
Maji si yapo hapo rafiki yangu, tunatia kwenye ndoo tu, mchezo umeisha.
Kwa hiyo maji mnayatoa wapi sasa?
Maji tunatoa nyuma tu hapa kwetu. Bomba lipo.
Serikali ya Mama Samia ndio hivyo, tunaishukuru, imetuokoa katika matatizo haya. Sasa hivi tunachukua kwa sehemu ya nyumbani tu karibu, hatuendi mbali. Mengi kwa sababu ilikuwa hadi malazi ya matumbo, kuwala nini, maji machafu, lakini kwa sasa kwa kweli shukrani zinakwenda kwenye serikali.
Cyprian Remeja ni afisa mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam, DAWASA. Anasema nini hasa malengo ya mradi huu?
Lengo la huu mradi ilikuwa ni kuondoa changamoto ya maji korido yote ya hapa kuanzia Madale, Mivumoni, Makabe, Bunju, Bunju A, Mapinga yenyewe mpaka Bagamoyo. Kazi inaenda vizuri, utakamilika mwezi Juni. Na lengo la mimi kukuja hapa ni kumwambia mkandarasi na kumwambia mhandisi mshauri kwamba hatukubali extension hata ya siku moja.
Kisha akayataja maeneo yatakayonufaika.
Kimsingi wananchi wa Mbweni, wananchi wa Ununio na maeneo yote yanayozunguka pale Mabwepande hii Bunju A watapata maji kuanzia mwezi Aprili. Maanake ni kwamba hatutaki wamalize kwanza ndio kazi ya kuunganisha ianze, hapana. Wanaanza watakuwa wanafanya partial ending over. Kwa upande wa Bagamoyo tunashukuru wamekwisha kuanza kuunganisha wateja na nadhani baada hapo mtaenda kuona wateja ambao wameunganishwa na takriban wateja kama 3,000 wameshaunganishwa.
Kwa takriban zaidi ya miaka 8 wakazi wa maeneo haya ya Sanzale wamekuwa wakitumia maji haya kwa ajili ya kunywa na kuoga. Lakini sasa uwepo wa mradi huu mkubwa unaoanzia mkoa wa Dar es Salaam mpaka mkoa wa Pwani umeenda kubadilisha hali hiyo. Sasa imekuwa historia, ambapo sasa mabomba ya maji yamewafuata majumbani. Kutoka hapa katika eneo hili la Sanzale, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, mimi ni Henry Mabumo